Meanwhile, Kenyans have been urged to apply for the National Government Affirmative Action Fund grants to spur economic growth in the grassroots. Speaking at St. Paul SK Church in Rabai Sub-County, Kilifi County, after issuing NGAAF checks worth 1.7 million shillings to various groups consisting of women, widows, men and people living with disability, Kilifi Woman Representative Gertrude Mbeyu said that the grants will help the beneficiaries to start income-generating activities that will improve their lives and help fight poverty.
Nimeshukuru sana kuwa leo nzima ndani ya Rabai tumepeana check, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Mae, 1.7 million leo moja, pesa hundi ndani ya Rabai leo moja 1,700,000. Kwa hivyo Mungu awabariki, mtumie hizi pesa vizuri, mkanufaike, muapply pesa nyingine mpate.
Mimi jukumu langu itakuwa kuhakikisha kwamba hizi pesa zilizopeanwa zitatumika kwa njia ile ile ambayo kina mama walikusudia.
Hii pesa tulikuwa tukitazamia muda mrefu sana. Nafikiri sasa tumefikia malengo yetu, itusaidie na tunataka tuwe mfano wa vikundi vingi sana.
The Global Alliance for Improved Nutrition